Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na picha. Picha hii ameweza kuiposti Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Lakini picha hiyo hiyo ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, mashabiki wa Mange Kimambi na wao wameweza kuiposti picha hiyo kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Zuchu yeye baada ya kuposti picha hii aliandika moja kati ya caption fupi tu akisema kwamba happy new months, akaweka emoji za uwarozi, happy new months, moja kati ya caption ambayo ameweza kuiposti Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa baada ya Zuchu kuiposti picha hiyo, mashabiki hawa wa Mange Kimambi wao walikuja akaandika na wao caption yao baada ya kuiposti kupitia ukurasa wao huu wakisema kwamba kwani hii picha ina shida gani? Akaweka dash dash eti, wakaweka emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa kusema kwamba tunasoma komenti eti picha ya Zuhura ina shida gani? Hapa ni kwenye ukurasa wa mashabiki wa Mange Kimambi wakijiuliza maswali eti picha hiyo ya Zuchu je, ina shida gani? Wewe umeona shida gani kwenye picha hiyo ya Zuhura? Dondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa komenti. Lakini mashabiki hawa wa Zari, sorry, mashabiki hawa wa Mange Kimambi baada ya kuiposti picha hii wao walikuja wakaendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu Zuchu kazeeka hadi makeup imemkataa. Ni kwamba shida kwenye hiyo picha Zuhura amezeheka mpaka makeup yenyewe imemkataa. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kawa mzuri kuliko siku zote, kwamba Zuhura kwenye picha hii amekuwa mrembo kweli kweli kuliko siku zote. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani, akaweka emoji za kucheka, hata mimi nimeona kwamba amekuwa ni mzuri kuliko siku zote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Zuchu mnatumagwa kumzungumzia, mbona atakuja kuwatoa roho siku moja, kwamba nyinyi huwa mnatumwa kumzungumzia Zuhura, one day atakuja awatoe roho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila kumposti huyu dada, haki ya Mungu kabisa huliziki. Tuachie Zuchu wetu kwanza, ni mzuri, tunampenda mno. Kwamba mashabiki hawa wa Zari bila kumzungumzia Zuchu wala kumposti Zuchu hawajisikii, hebu watuachie Zuchu wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba she is so beautiful, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu anazidi kuwa ni mzuri au anakunywa juisi ya bamia, kwamba Zuhura anazidi kuwa mrembo kweli kweli au anakunywa juisi ya bamia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema amezoea watu, sema amezoea watu wa filter. Mtu anaweza weka filter mpaka akafanana ndani ndani kama yai, yani white. Zuchu ni mzuri kweli kweli, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini kama mtu mzima kakomaa kila idara, kwamba tunamuona ni kama mtu mzima amekomaa kila idara, lakini good baby girl. Lakini hili dada ni Rize Bala, lakini kako natural ni kazuri kweli kweli, ni mrembo huyu blaza. Huyu ni mshangazi, ndo maana katoto kawatu haka ni kashangazi, kwamba Zuhura sio binti kwa sasa, ni mshangazi, ni mtu mzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui huyu dada kawakosea nini jamani, mbona hana shida kabisa kwa masava. Sijui kwa nini huyu dada amewakosea nini, yani Zuhura amewakosea nini? Hebu andika maoni yako hapo chini.